Bwana na makusudi ya Bwana hayawezi kuzuilika. Ndiyo maana tu hapa siku ya leo katika jina la Yesu, ningependa uchukue Biblia yako, kalamu yako, tukaweze kujitayarisha kuingia katika mahubiri ya siku ya leo. Leo ni siku njema ambayo Bwana ameifanya ili tukafurahie. Nitaendelea na mafundisho. Last Sunday tulikuwa na mafundisho ya asubuhi. Leo hii sitaendelea katika ule ujumbe, lakini nitaendelea katika ujumbe tofauti na huo katika jina la Yesu, na nitaendelea katika ujumbe unaitwa Dynamic of Holiness. Dynamic of Holiness. Kwa hivyo hilo ndilo fundisho tutakalojifundisha siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Dynamic is a force or process that produces change or progress or new ideas. Hallelujah. Dynamic is a force or process that produces change or progress or new ideas. Kwa hivyo tutakapojifundisha about this force or progress of Holy Spirit na njia nyingine, hallelujah. Kwa hivyo of holiness. Kwa hivyo ni ujumbe utakaokusaidia, ni ujumbe utakaoinua maisha yako katika kumpenda Bwana na katika utakatifu. Hallelujah. Maana wote tunatamani kuwa watakatifu na wote tunampenda Mungu, na Mungu hatuwezi kumtumikia bila utakatifu. Haleluya. Atatutenga, atatuacha kama hataona utakatifu ndani yetu. Mungu wetu anaangalia kila mmoja kukuwa na utakatifu. Haleluya. Kwa hivyo Mungu wetu atusaidie. There is a word in Hebrews, I think it is Hebrews 12, I don't know, it's past 10 or whatever. I say, kuweni na amani na watu wote, na tena huo utakatifu, maana hakuna atakayemuona Mungu bila huo utakatifu. Hallelujah. No one will see God. Hallelujah. Without holiness. Because God is holy. Our God is holy. Hallelujah. Our God is holy. Hallelujah. Nafurahia katika jina la Yesu Kristo, maana Mungu wetu ni mtakatifu. Holiness, holiness, it is not who we are, it is who God is. Hallelujah. Sio vile utakatifu, sio vile sisi tuko, ni vile Mungu ako. Hallelujah. Na kwa hivyo First Peter 1 verse 16. First Peter 1 verse 16 nasemaje? Petro wa kwanza, First Peter. Ningeomba tukaweze kuingia kwa haraka iwapo bado tuko na muda tu. Are you there? Are you there? First Peter. Wacha nikusomee. The scripture say, be holy because I am holy. Be holy because I am holy. Maandiko yasema muwe watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Kwa hivyo it is how God is. Yeye ndivyo alivyo. Haleluya. Yake sio ile ya kutafuta, yake sio ile ya kuomba, yeye.
Ako hivyo. Haleluya. Ni kama vile unaniona I am black. Haleluya. Ama nafaa kuitwa dark. Haleluya. Sijui ninafaa kuitwaje, lakini vile unaniona hivyo ndivyo nilivyo. Haleluya. Weusi sijatafutilia na wala sijapaka kitu. Haleluya. Sijapaka kitu. Niko hivyo. Kwa hivyo hivyo ndivyo nilivyo. Naye Mungu nguo yake ni utakatifu, ama tuseme ngozi yake, na hivyo ndivyo alivyo, maana haiwezi kuondoka. Haleluya. Tunaona watu ambao hutumia what we call hizi mafuta za kufanya kuwa weupe, sijui inaitwa mkorogo na nini, zote wanajipaka zote, lakini unaona sehemu zingine kwa joints zinakataa kubadilika. Kwa sababu gani? Hivyo ndivyo huyo mtu alivyo. Haleluya. Na akikaa muda bila kutumia zile mafuta, unaona weusi wake, kara yake natural inaanza kurejea. Haleluya. Hata kama itarejea sehemu zingine na kukuharibu, haleluya, itarejea. Kwa hivyo God is holy and that is how he is. Haleluya. Kwa hivyo tutakuwa na Mungu wetu milele tukimfuata na tukiendelea kuwa watakatifu kama yeye. Haleluya. Revelation 4 verse 8. Biblia inasema kuhusu viumbe vinne na wazee 24 vile ambavyo wanainama mbele zake na kusema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni wewe Bwana. Haleluya. Mtakatifu, mtakatifu ni wewe Bwana, kwa sababu ndivyo alivyo. Tunapata katika Isaia the same, holy, holy is the Lord God of Israel. Haleluya. Ni Mungu wetu, yeye ndiye mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Haleluya. Maana utakatifu wake hauondolewi. Na anasema tuwe watakatifu, maana yeye ni mtakatifu. Kwa hivyo Mungu anataka tufanane na yeye, anataka tuige, tuchukue kara yake, tuchukue karakta yake ya utakatifu. Haleluya. Matendo yake ya utakatifu. Kwa hivyo tukubali, na kile tumepewa cha kutusaidia tuwe watakatifu ni neno lake. Haleluya. Ni sheria yake. Tukijitenga na sheria yake, ole wetu, shida kwetu. Haleluya. Kwa hivyo Mungu wetu atusaidia tukue watakatifu. Nimesema sitahubiri sana, nitafundisha. Kwa hivyo tumesema holiness, it is not who we are, it is who God is. Tukasema pia the holiness is the character of God. Hallelujah. Is the character of God. So Mungu atusaidie that we will have that character. Kwa hivyo dynamic of holiness is the divine force that produces in us the character of God, which is holiness. Hallelujah. Kwa hivyo tusaidiwe ili tunapomaliza ujumbe huu tuweze kutengenezwa. Joel 2 verse 1 to 3. Joel 2, Yoeli, kitabu cha Yoeli. Ningependa tuweze kujua maisha haya ni mtu huamua kama atapenda utakatifu na kama atauchukia utakatifu. Mungu ametupea free will and we have to choose. Hallelujah. Mungu ametupea free will and we have to choose. So choose wise. Choose wise. Hallelujah. Let me start from verse 1. Start from verse 1. Inasema hivi, pigeni tarumbeta Huko Sioni, pigeni tarumbeta. Naomba nisome kwa Kizungu. Blow the trumpet, sound alarm on Zion. God's sacred hill. Tremble, people of Judah. The day of the Lord is coming soon. It will be dark and gloomy and black and cloudy. The great army of locusts advanced like darkness, spread over the mountain. There has never been anything like it, and there will never be again. Like the fire eats up the ground in the front of the land. It's like the Garden of Eden, but behind them it is a barren desert. Nothing escapes them. Hallelujah. So why nisome Joel? Because tunataka tuangalie how to live holy and to how to live out of holy. Hallelujah. Lakini tunaambiwa jichungeni ili mjiangalie, maana siku ya Mungu i karibu. Hallelujah. It is for you to choose whether you will follow the word of God and God himself or whether you will follow people. Hallelujah. Kuna watu wanahubiri mahubiri wanasema sisi tumefanyika wazee tukiambiwa siku hii karibu, siku hii karibu, siku ya Bwana hii karibu. Haleluya. Lakini hata wale wanakuambia wengine hawa wako. Haleluya. Kile unachofanya na kujitayarisha kwako mahali utaenda na kujitayarisha kwako kila kitu. Umepewa muda huu wakati uko hai. Wakati wote umeamka, umeona tu umeamka that day, you are okay. Hallelujah. It is a chance you are given for you to prepare yourself. Hallelujah. Kujiandaa. So, usiangalie ya kwamba watu wanasema tulianza kuambiwa siku hii karibu, siku hii karibu. Hallelujah. The moment utalala, nothing else you will do. Only to wait. Hallelujah. The judgment. Imagine wengine wanataka kutoka tu kwa kifo wakuje warekebishe maisha yao, but there is no that chance. Chance iliisha. Chance ni sasa, wakati ni sasa. Hallelujah. So tunaambiwa it will be darkness. Hallelujah. Hakutakuwa kuzuri. It will be gloomy. Hallelujah. Upande moja kutakuwa darkness, the other side it will be gloomy. Hallelujah. So it is nowadays tunakaa, mambo mengi ni ya giza, mambo mengi ni machafu, na mengine yanaonekana mazuri na yanametameta, lakini ni wewe mwenyewe uangalie. Hallelujah. Uchoose. Tunaweza kaa among evil na tujilinde. Loti alikaa katika Sodoma. Haleluya. Mahali ambapo uovu wote wa Sodoma uliendelea. Haleluya. Lakini Loti na jamii yake walijichunga hata wakapokea malaika wa Mungu, maana Mungu aliangalia akaona mtakatifu Loti katikati ya waovu. Haleluya. Na akamuokoa na moto uliokula Sodoma, maana aliona mtu wake, mtu anayempenda. Haleluya. Hey, it is not how you do now, it is how you will do. It is not how you behave now, it is how you will behave. Haleluya. Unajua Loti akitokana wakiachana na Ibrahimu, haleluya, ilikuwa shida. Loti wakiachana na Ibrahimu ilikuwa shida. Walinzi wamepigana. Loti anaambiwa sasa chagua kwenye unapenda. Anajipenda, anachagua kule kuzuri na anaenda. Hakujua kule kuzuri amechagua uovu, kuna uovu. Haleluya. Lakini alipoingia huko, yeye hakusema kwa sababu tulikosana na anko yangu Abrahamu nitakuwa muovu, kwa sababu nilitenda mabaya nitakuwa muovu. Haleluya.
Kusema hayo, alisema nijapokuwa tulikosana, nijapokuwa nilimtenda vibaya, nijapokuwa tulikuwa wabaya, ni wakati wangu wa kujirekebisha. Haleluya. Na nikae vizuri na Mungu. Naye Abrahamu alimuombea Loti. Haleluya. Hata kama alikuwa amemkosea, alimuombea. Ni mara ngapi unakosewa na watu mpaka unasema leo siombi? Leo mimi siombi. Leo hata sisikii kwenda kanisani. Hey, nikosewe na watu hivyo na niende. Haleluya. Mungu atabaki kuwa Mungu. Whether umekosewa na watu, whether umekosana na watu, tumepewa chance. Twende mbele zake tumwambie Mungu, mimi kama mwanadamu nina udhaifu, nimekosea, nisamehe na uniruhusu nikuabudu milele. Haleluya. Because that is what we have to do. Na kuwaombea waliokukosea. Ukiona anapitia jambo, mwambie Mungu, mkumbuke yule. Katika jina la Yesu. Haleluya. Dynamic of holiness. We must be holy. Na tuishi katika utakatifu. Bwana Mungu wetu tusaidie tukae katika utakatifu ili tumuige Bwana. Hebu tukaone pia Malachi 4 verse 2. Malachi 4 verse 2. Malaki 4 mstari wake wa pili. Biblia yasemaje? But for you who obey me, but for you who obey me, my saving power will rise on you like the sun and bring healing like sunlight. You will be as a tree and happy as a grave, as a calf led out of all storm. Hallelujah. Wacha niwasomee kwa Kiswahili. Lakini kwa ajili yenu nyinyi mnaonicha, uwezo wangu wa kukuokoa utakuchomokea kama jua lililo na nguvu za kuponya kwenye miozi yake. Mtatoka mkirukaruka kama ndama watokapo zizini mwao. Siku hiyo mtawakanyanga kanyanga waovu, nao watakuwa kama majivu chini ya nyayo zenu. Nasema mimi Mwenyezi Mungu wa Israeli. Hallelujah. Those people who wait on God, those people who fear God, those people who obey God, wanaomtii Mungu, wanaomcha Mungu. Hallelujah. Ndiyo Bwana anasema jua langu litawachomokea. Hallelujah. Those people who are righteous, because you cannot obey God, and at the other side you are not righteous. You cannot be good, and the other side you are not righteous. May God help us. Hallelujah. Don't care how people look at you. Care how God look at you. Hallelujah. There is many people wanaishi maisha, lakini sio maisha wanayoyapenda kuyaishi. Wanaishi kwa sababu wanaogopa watu wasiwaseme. Hallelujah. Ni muda wako utokezee na uingie katika utakatifu katika jina la Yesu Kristo. Don't allow devil to torment you. Hallelujah. Don't allow devil to torment you because of people. Hallelujah. Kuna watu walitenda jambo fulani, lakini naona mtu pale kwa sababu ameokoka anashinda akifanyishwa lile jambo kwa sababu anaambiwa ukiacha tu hivi nitakusema. Hallelujah. Yule mtu anakaa tu kurudishwa katika jambo lililo mbaya, jambo lililo ovu, hawezi patana na utakatifu. Ni wakati wako wa kutokezea. Hallelujah. Hey, usiangalie watu mpendwa, mwangalie Mungu anakuonaje. Hallelujah. Macho ya watu ni ya kipindi. Macho ya watu yamejawa na machukizo. Hallelujah. Na macho ya watu Imejaa kuchukia. Imejaa kuchukia. Haleluya. Kuna watu watakuchukia kwa sababu wamekuona ama I know there was a time nilikuwa naenda Mombasa, that time nilikuwa kwa basi, and there was a man next to me ambaye alikuwa amedress vizuri, alikuwa anaonekana wa kuheshimika. And then ikawa kwa maana safari ile ni ndefu, yule mwanaume akalala. Alipolala akajisahau. Unaona, ukijisahau kuna ile kutoa sauti na kuna ile kumwaga mate. So akawa amelala, ndio hiyo sauti, mate ndio hiyo imeanza kumteremka huko. Haleluya. Heshima ikapotea. Yaani vile ulikuwa umemheshimu kukapotea. Jambo lingine linafuata ni kuchukia yule mtu. Haleluya. And that is how people they are. Haleluya. Kuna kitu hata wakuwa wanakupendaje, wanaweza kuona wakakuchukia na wakakupotezea heshima. Haleluya. Lakini sio hivyo kwa Mungu wetu. Macho ya Mungu wetu yanaona watoto wake. Haleluya. Yanaona sons and daughters of God. Kwa hivyo lijapokuwa kuna jambo ambalo sio sawa, haleluya, Mungu hurekebisha watoto wake na kuendelea kuwapenda. Haleluya. Lakini mwanadamu akiona jambo sio sawa, huchukia na kudharau. Haleluya. Kwa hivyo don't look at people, look at God. Wamekuchukia, rudi kwa magoti, mwambie God, I'm here. Haleluya. God, I'm here. Have mercy on me. Tembea na mimi Bwana. Haleluya. Mkumbushe, mwambie Mungu, tazama miaka yote vile nimekuwa mwaminifu kwako, vile nimetembea na wewe. Haleluya. There was a one time nilipiga goti na nikalilia Bwana. Mtoto amekuwa mgonjwa. Alipokuwa mgonjwa, nayo ndoa yangu imeharibika sana, kulikuwa na shida kubwa. Ndio hiyo kazi imeharibika, si uko sawa. Alafu ndio mtoto amegonjeka, amekufa. Baada ya kukufa tumepata mchango, maana nilikuwa na marafiki wazungu na nikawaambia mtoto wangu amefariki. Wakakusanyana huko, wakatumia kwa mtandao unaitwa PayPal, wakatuma over 70,000 pale. Na baada ya kumaliza mazishi, nikaambia mke wangu, maana ule uchungu tuko nao na kilio. Sasa hizo unajua baada ya kukija jambo kama lile, mnakuwa pamoja, hata kunakaa ni kama hakukuwa shida. Na nikamwambia sasa tumemzika mtoto na tumekaa hapa, watu wanakuja kutuambia pole, uchungu unarejea, unarejea. And that time nikamwambia we need to go prayer center. Twende tu tukae pale tumwambie Mungu atupatie mtoto mwingine aliyekuwa mzuri kama huyu. Tulie mbele za Bwana, maana Bwana atatutuliza moyo, watu hawezi kututuliza. Na tukachukua miguu yetu, ilikuwa jioni, tukaenda tukalala Kingdom Sika, kesha asubuhi yake tukaamkia Mispa Prayer Center, tukaomba siku tatu. Tulipoomba siku tatu nikarejea. Tuliporejea tulirejea katika Mother Church Molo, tulikuwa tunataka tuone bishop pale, maana pia tulikuwa wakati mwingine tunaishi na huku tunakuja na huku, Na huku, na tukasema sasa wacha turudi. Tulipokuwa tunarudi, the worst day, the dark day ikafika kwangu. Na tukiwa pale Njoro tukakosa gari za kufika Narok. Kaambia mke wangu, sasa what we do? Tutatafuta nyumba and then tutalala. That is the time tulitafuta nyumba na nikalala nikiwa nimeketi chini kuanzia usiku mpaka asubuhi bila kufunga macho. Because that time mke wangu kumbe alipata shida and then akawa ametokwa na akili zake, na ilikuwa tu kilio kilio. Nikawa nimekuja na yeye hadi Narok na tukakaa pale. Nikamwambia dada yangu niangalilie, maana lazima pia nifanye kazi. Lakini nikawa kuna wakati nilisema sasa hizi ni 70,000 tumechangiwa, nitafanya nini nazo? Nikawa nimesema hizi 70,000 wacha ni ambie tu mtu anitafutie shamba, maana huko kwetu utapata kuota, ungepata wakati huo kuota na 50,000. At least ninunue kitu ambayo nitaona maana sitaki kuharibu hizi pesa. We, hapo sasa tena nikajiongezea uzito. Sasa nikaambiwa umeuza mtoto. Umeuza mtoto. Sasa umepata pesa hata za kununua shamba. Hey, ndio hiyo chuki ikaanza kuingia. Sio kila mahali. Nimechukiwa. Nimebaki peke yangu. Mke wangu alipopona akasikia zile habari naambiwa, na yeye akatoka akisema na inakaa hivyo. And I remained alone. Hallelujah. Peke yangu hivi na kilio. Nilipiga magoti wakati huo nyumba yangu, nikamwambia Mungu, unajua katika maisha yangu yote nimeishi kukuamini, nimeishi kukutafuta, kutafuta uso wako, nimeishi kukuomba. Ni wakati wako usimame unitetee.
Amen.
Haleluya. Ni wakati wako usimame unitetee, maana sasa hapa siwezi jitetea. Nilichukua zile pesa nikaenda kanisani nikanunua speaker mother church yetu, nikanunua, nikasema acha zitumikie Mungu, hata sitaki shamba, sitaki chochote. And then nikarudi nikakaa wiki mbili za huzuni, lakini Mungu, haleluya, akanitetea. Watu wote ambao walikuwa wananifikiria vibaya wakaanza kujirudia na kuanza kuomba msamaha. Pole tulikufikiria vibaya, pole tuliona vibaya. Haleluya. Na Mungu akauponya roho, akaiponya roho yako. Haleluya. Wapendwa, people can hate you, but go to your knees as long as you know you are with God. Hallelujah. That's why we are teaching ourselves to be holy. Tusije tukatengana na Mungu, maana Mungu hatatutenga. Watu wajapotuinukia, watu wajapoinua mambo mazito, haleluya, Mungu hatatutenga. Ubaya ni tutengane na Mungu na tutengwe na watu. Sasa wewe una msaada. Haleluya. Unahitaji kuwa na Mungu. Ningependa ujue wapendwa, urafiki wa watu ni wa muda tu. Kukua na watu ni muda tu. Haleluya. And sometimes church is good example for you. Kuna watu mtashiriki kanisa pamoja, mtakaa, baada ya muda hauwaoni tena. They have gone. Haleluya. Kuna marafiki umewahi kuwa nao ukafikiria mtaachana, baada ya muda leo hii ndio maadui wako wa kwanza. Leo hii walikuacha, wataki kujua unaendeleaje, wataki.
Shida zako, they are not there for you. Lakini kutoka mjuane na Mungu, hey, sio kusema ya kwamba hujakosea Mungu, sio kusema ya kwamba hujajitenga na Mungu, lakini kutoka mjuane na Mungu, hajawahi kukuacha. Ukikosea anakurudi, ukikosea na umuombe msamaha, anakwambia mwanangu, karibu, karibu. Haleluya! Ni wewe uliyejiondoa, sio mimi niliyekuondoa. Rejea. Ni kitu gani kinatutenga na upendo wa Mungu Baba? Hakuna. Haleluya! Sisi wenyewe ndio tunaweza jiondoa katika huo upendo, lakini upo. Haleluya! Umejengwa kama nyumba hii ya Mungu, uko pale upendo wa Mungu Baba, maana yeye ni upendo. Ni kama vile unaingia kanisani. Haleluya! Unaweza kuamua kukaa katika upendo wa Mungu na unaweza kuamua kukaa nje. Haleluya! Lakini ole wako, nje kuna jua kali, nje kuna giza, nje kuna mvua, nje kuna vumbi, mambo yote ya kukusumbua yako. Haleluya! Lakini katika yeye kuna utulivu, kama vile tumetulia tu hapa ndani. We need holiness for us to be in God's presence. Haleluya! Tunahitaji utakatifu. Tuendelee. We are seeking the living God for the true holiness, which does not come by following rules, it comes by Christ. Hallelujah. So, only in the living God we can see true holiness. Haikuji kwa kufuata sheria. Hallelujah. But inakuja kupitia Kristo Yesu. Kwa hivyo, we need Jesus Christ. Jesus Christ is our Lord and our Savior. Hallelujah. You cannot have true holiness without Jesus. You need Jesus, not by rule, not by rule, sio sheria. Hey, utakatifu hatusomi kama sheria ya Kenya, kama katiba. Nasema sasa mimi sitaokoka na nitakuwa mtakatifu. Katiba inasema hivi na hivi na hivi na hivi. No. Not about katiba. Hallelujah. It is about having Jesus in your life. Foundation of holiness. Foundation of holiness. Tutaingia 2 Timothy 2 verse 19. There is foundation of holiness. 2 Timothy 2 verse 19. Are you there? What the Bible say? Nasema hivi, but the solid foundation that God has laid cannot be shaken, and not is written this one and But the solid foundation that God has laid cannot be shaken, and on it are written this word: The Lord knows those who are his, and all who say that they belong to the Lord must turn away from wrongdoing. Hallelujah. The other verse will say, must turn away from evil. Ati msingi, haleluya. Maana foundation msingi, haleluya. Msingi aliyoutengeneza, aliyouandaa Mungu wetu hauwezi kutingizwa, ambao ni msingi unaoitwa Kristo Yesu. Haleluya. Na katika huu msingi anasema anawajua walio wake. Bwana anajua walio wake. God knows his people.
Haleluya. Na anaendelea kusemaje? Anaendelea kusemaje? Wapendwa, ya kuwa kwa kuwa anawajua walio wake, na yeye kila asemaye ni wa Bwana lazima achane na uovu. Haleluya. Kwa hivyo uovu na utakatifu haziwezi kuwa pamoja. Haleluya. Lazima ujitenge na uovu ndio uwe mtakatifu. Kwa hivyo wapendwa, foundation of holiness number one, lazima ujitenge na uovu. Haleluya. Lazima ujitenge na uovu, maana Mungu anawajua walio wake. Tuko karibu kumaliza. Hebrews 12 verse 15. Waibrania 12 mstari wa 15. The Bible says, guard against turning back from the grace of God. Let no one become like a bitter plant that grow up and cause many trouble with its poison. Hallelujah. Jitahidi sana mtu yeyote asije akapoteza neema ya Mungu. Muwe waangalifu ili mti mchungu usishuke kati yenu na kuwaua wengi kwa sumu yake. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa, tujiangalie. The poison plant. Tukiondokewa na neema, maana utakatifu huleta neema ya Mungu. Haleluya. Utakatifu huleta neema ya Mungu. Tukiondokewa na hiyo neema, mti wa uchungu ama pando la uchungu linaweza kuchipuka ndani yetu na kumaliza wengi. Be careful na hilo pando. Haleluya. Pando hupandwa na adui, na adui kazi yake, for us as a people, when we plant, when we do anything, we do on the daytime. Haleluya. Hakuna yeyote anayeenda shamba usiku. Haleluya. Lakini Biblia inasema adui hupanda pando lake usiku. Haleluya. Na jingine ni wakati watu wamelala, wakati watu wamejisahau. Haleluya. Kwa hivyo ukilala usahau kumwangalia mtakatifu wa watakatifu, ukilala katika wokovu, haleluya, ukilala katika maombi, hauombi, umejisahau. Haleluya. Huo ndio wakati shetani anaweza kupanda shina hili la uchungu ama la sumu. Yaani unaona watu wote hawafai, na mvua limebeba sumu ya kumaliza wengi. You are there, unaongea, sometimes you are unafikiria maneno yako yako direct vizuri, ni ya kuokoa watu, ni ya kuponya watu, but unakuta maneno yako ni ya kumaliza watu. Haleluya. Ni ya kumaliza watu. Mungu atusaidie ya kuwa tutajiangalia. It is clear that holiness is foundation of genuine with God. Hallelujah. We must be genuine with God. Proverbs 16 verse 7. Outside holiness, you can't please God. Nje ya utakatifu hauwezi kumpendeza Mungu. Nje ya utakatifu hauwezi kumpendeza Mungu. Nimesema Proverbs 16 verse 7.
There? Proverbs 16 verse 7. The Bible says, uh-huh. Be loyal. No, verse 7. When you please the Lord, you can make your enemy into friend. Hallelujah. Mwenyezi Mungu akipendezwa na matendo na mwenendo wa mtu, huwageuza hata adui zake kuwa marafiki. Haleluya. Si mienendo yetu impendeze Bwana, si tuwe watakatifu, ili wale watu ambao ni maadui wamejaa kila kona wakafanywe kuwa marafiki. Haleluya. Wakaletwe karibu, waache kuendelea kutangaza ubaya wako, waache kuendelea kukuinukia, kukuchukia. Haleluya. Unajua sio watu wengi wanaweza kusustain jambo kama hili.